Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Utuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vikao vyetu kwa muda mchache baada ya swala ya dhuhuri, tukiwa tuna kidurusu kitabu kinachozungumzia tarbiyatul aulad, malezi kwa ajili ya watoto, fi dhawi alkitabi wa sunna, kwa kupitia Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna inatuambia nini kuhusiana na malezi? Anaanza mtunzi katika mada yetu ya leo, anasema al-auladu, watoto hawa, ni'matun min Allah, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kupata hawa watoto imekuwa ni neema kwetu sisi, na neema hii na tunaiona kwamba iko wazi wazi kwamba tunapata nafasi ya kuendeleza kizazi, kizazi chetu kinakuwa ni neema hii, kwamba ulikuwa peke yako, baadaye ukaoa mkawa wawili, baadaye mkawa watatu, mkawa nne. Ni neema kubwa mmeipata ndani ya nyumba, kwa ni neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kuonyesha hii neema, tunakuwa tunapata furaha za nyoyo. Watoto wanatia furaha katika nyoyo zetu, kila tukisikia wakizungumza, kila akisikia wakifanya harakati zao, unajawa na furaha, matendo yao, uzungumzaji wao, harakati zao, unakuwa macho yako yanaburudika, moyo wako unakuwa unapata utulivu. Kwa hiyo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wengine wameikosa nafasi hiyo. Lakini vile vile tunasema ni neema kwa sababu huwa ni sababu ya mtu au ya wazazi kupata thawabu kwa kupitia watoto wao wanapotenda yale matendo, manake chanzo chake ni wewe. Kwa hiyo inakuwa unafanya iddikhar, unajiwekea hakiba. Kwa hiyo imekuwa ni neema kwa sababu tunapata thawabu kwa wazazi kwa kupitia watoto wetu. Lakini vile vile ni neema ya Mwenyezi Mungu kwa sababu watoto hawa wanakuwa ni msaada wetu mkubwa katika maisha yetu. Baadaye wanakuwa kidogo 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 kidogo, na unaanza kuliona pale ana miaka 7, ana miaka 5, ushaanza kutumatuma, kalete hichi, kalete hichi. Kwa wakati kabla ya hapo ulikuwa unainuka mwenyewe, unaenda kuchukua, unaenda kukamata, unaenda hivi, lakini sasa hivi fulani lete, fulani lete, msaada. Na huo ni msaada mdogo mdogo tu, lakini wakizidi kuwa kubwa unapata msaada mkubwa zaidi. Anaweza mzazi wewe ukipinda mtoto wako akakunyoosha, kwambia baba, hivi unavyokwenda sivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha mambo hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu si mwenendo wake. Kwa hiyo imekuwa kwako wewe ni msaada mkubwa, kwa sababu tayari kishapata maarifa, kishapata ujuzi, anakuzindua na wewe mzee. Kwa hiyo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala watoto wetu. Lakini vile vile watoto ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani yake tunapata mtihani wenye kheri. Watoto unakuwa ndani yake una mtihani, lakini mtihani wake unakuwa wenye kheri. Na kheri hii utaipata vipi? Endapo kama utafanya subra katika kuwalea, endapo kama utafanya uvumilivu katika kuwalea, basi unavuna mathawabu na daraja, kwa sababu hii kheri, huu mtihani ndani yake una kheri, ukafanya subra. Watoto wanakosea, wafanya makubwa kwa madogo, lakini wewe unawaelekeza kwa subra. Kwa hiyo vile vile inakuwa ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile anatuambia mwenye kitabu, al-auladu hibatun min, hawa watoto tuliokuwa nao ni zawadi Mwenyezi Mungu ametutunukia kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukizungumza kwamba ni zawadi tunuku aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwake yeye, Manake tunajulishwa kwamba hii riski ya watoto, riski hii ya watoto haipatikani kwa kila mtu, kwa sababu ni hiba. Anatoa tu, wewe chukua hawa wawili, chukua mmoja, chukua 10, hawa anatoa tu. Kwa hiyo haipatikani kwa kila mtu. Kuna wengine watapata wingi, wengine watapata kiasi, wengine watapata kidogo, wengine hawapati moja kwa moja. Kwa hiyo ni hiba, anatupa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni hiba vile vile, basi hilo manake ni pambo. Ni pambo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Linatupambia majumba yetu, linatupambia nyenendo zetu. Ni hiba ile ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ni chanzo cha thawabu endelevu. Ile hiba tuliopewa ni chanzo cha kupata thawabu endelevu. Maanake hata ukifa umeacha watoto wema huku, wewe kule unaendelea kupata bonus yako, anasema gawio lako unalipata uko kaburini uko, unaona tu zile kheri zinamiminika zinamiminika mpaka manake wenzio wenye makaburi wanakushangaa, mbona unamiminikiwa na kheri tu wewe, mbona si hatuzipati? Kwani hatukuacha watoto huko duniani? Mliacha, lakini mkayadharau malezi. Kwa vile umeyadharau malezi, basi utaanza kupata huko kaburini kisago chako. Kwa hiyo unajiona unamiminikiwa tu na maheri kule, kheri zinakujia tu, kwa sababu uliacha msingi mzuri, ukatupa muda wako kwa kuwalea, ukatupa nguvu zako, fedha zako, mali zako kwa ajili yao wale watoto ili wanyooke, na baadaye unapata ile thawabu ambayo tunasema endelevu. Lakini vile vile tukisema hibatun min Allahi, ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maanake hiyo ni kheri isiyokoma, haina ukomo. Kheri hiyo inaendelea tena na tena tena na tena, lakini endapo kama wale watoto utaishi nao vizuri, utaelekeza katika maelekezo ya dini, kwa sababu wapo ambao wanatikisa kichwa mpaka leo, wanalia mpaka leo, kila wakiwaangalia watoto wao matendo waliokuwa wakiyafanya ambayo ni matendo mabaya. Anamuona mwanawe kwenye mavideo, anamuona mwanawe uso kwa macho, anamuona mwanawe anaregeza sauti, anamuona anaregeza sauti mwanawe, anamuona anavaa nguo kama suruali na mfano wake chini, anazishusha chini, anamuona mwanawe anakera watu, anaudhi watu. Kwa mzee huyu hana raha, hana raha kabisa. Lakini ukimtengeneza vizuri, unakuja kujikuta mashallah, watu wote wanamrudia yeye kijana wako huyo, wanamtaka ushauri, wanamtaka msaada. Kwa hiyo hapo imekuwa hiyo ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini iliposema hibatun minallahi, vile vile tutambue kwamba Allah pekee ndiye anayetoa na kuzuia. Mwingine atampa, mwingine atampa, kwa sababu ni hiba. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema lillahi mulku samawati wal ardi, ni wake tu Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi, yeye ndo mfalme. Yakhluqu ma yasha, anaumba anavyotaka. Uumbaji wake huko kila sampuli, kila namna, anaumba anavyotaka. Hivi vyote tunavyoviona na tusivyoviona, vyote ni vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaumba anavyotaka, na ndio onyesha ule ustadi wake. Na ndio maana unaona sisi binadamu kwa kuonyesha ule utaalamu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja na sura yake, kila anayezaliwa anakuja na sura yake, kila anayezaliwa anakuja sura yake. Na laiti kama sisi tungekuwa tuna sura zenye kufanana, wangelitokezea watu wangesema basi muumbaji hana utaalamu. Hana utaalamu, ina maana yeye ndo kaumba sura ndo hii hii tu, kila siku nakuja kopi hii tu, kopi hii tu. Lakini kuonyesha kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo mkubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa kila mtu na sura yake. Inokuja leo sio tokuja kesho, inokuja miaka hii sio tokuja miaka mingine. Hazijirejei, ni mpya, kila mtu na chake na anakifurahia. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka. Yahabu liman yashau inathan, anampa anayemtaka, anampa mtoto wa kike, anamzawadia.
Mambo nani vipi? Ah, bwana mashallah, bwana tumeruzukiwa, Allah ameturuzuku mtoto wa kike. Yahabu, niyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa anayetaka wanaume watupu. Kuna mwingine anampa wanawake watupu, kuna wengine anampa wanaume watupu watupu kabisa. Na inawezekana katika familia hivyo hivyo ikawa kaka ana wanaume watupu, mdogo mtu ana wanaume watupu, dada ana wanaume watupu. Na inawezekana katika familia vile vile kaka ana wanawake watupu, mdogo mtu ana dada ana wanawake watupu. Lakini vile vile ikawepo katika familia ikawa unaonekana kila aliyekuwepo pale aliyoingia katika ndoa hajapata hata mtoto mmoja. Hivyo anafanya Mwenyezi Mungu. Huna haja wewe kusema tena mie nimerogwa, sijui kadha na kadha, kuna mtaalamu huyo anasababisha mtoto, kuna kadha na kadha. Hakuna. We mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Mwenyezi Mungu wengine huwachanganyia akampa watoto wa kike dhukurana, watoto wa kiume, wa inatha, na akamchanganyia akampa watoto wa kike, dhukurana wa kiume, inatha wa kike, akamchanganyia. Ana watoto watatu wa kike, ana watoto saba wa kiume, akamchanganyia. Hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajalu man yashau aqima, na anamjalia anayemtaka kuwa mgumba, kuwa tasa, hana mtoto hata huyu mmoja. Hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia usishughulike hata ukiwa huna mtoto hata mmoja, sio kama Mwenyezi Mungu amekunyima kheri, bali Mwenyezi Mungu amekupa kheri katika njia nyingine. Wewe ulikuwa huna mtoto hata mmoja, sio kama Mwenyezi Mungu amekunyima kheri, kashakufungulia kheri katika mlango mwingine. Manake wewe kwa mfano unaweza ukawa una fursa kubwa na una nafasi kubwa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kuliko yule ambaye atakuwa na watoto wengi, kwa sababu mwenye watoto wengi huenda akashughulishwa na watoto wake katika swali la kufanya ibada. Wewe huna hata mtoto mmoja. Maana watu wanajionea wengine wenye watoto wengi, akiamka asubuhi zile adhkari za asubuhi hazipati vizuri, kwa sababu tayari tena anaanza kuwashughulikia watoto, kuwapeleka chooni, kuwakogesha, haya fanyeni fanyeni. Kwa hiyo ule muda wa adhkari kaukosa kwa kuwashughulikia watoto. Lakini wewe ulikuwa huna mtoto, unaenda zako msikitini, ukishakumaliza kama kiume kama yule wa kike, akishakumaliza kwenye mswala wake analeta adhkari, anasoma Qur'ani. Lakini mwenye watoto saba hana time hiyo asubuhi ya kusema alete adhkari asome Qur'ani, muda huo finyu, anachokora tele. Kwa hiyo wewe ambaye hujapata mtoto hata mmoja, vile vile Mwenyezi Mungu amekupa kheri, lakini vile vile una uwezo wa kutoa sadaka kwa wingi. Wewe unafanya kazi, yule anayefanya kazi na watoto wengi, pengine fedha zake zile anasema atazimalizia kwa familia yake. Nina watoto wengi mie, huyu ninampa, huyu ninampa, huyu ninampa, watoto wengi. Lakini wewe ambaye huna mtoto hata mmoja, manake umepewa nafasi ya kutoa sadaka kwa wingi. Kawape mayatima, wape maskini, saidia watu mwenye shida, wasaidie. Na tena wengine mashallah wana kazi nzuri nzuri, wanapata mamali chungu mzima, mafedha chungu mzima, lakini hana mtoto hata mmoja. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kutengeneza kheri nyingine kwa wakati mwingine, tofauti na huyu mwenye watoto. Atasema sasa hivi manake kashapata milioni 1 hii, kashapata milioni 2, anasema nenda kuwalipia watoto wangu masomo. Lakini wewe ushapata milioni 1 hii hapo, ushapata milioni 2, huna mtoto. Kwa hiyo wewe nini manake? Manake sasa ile itafutie njia ya kuitolea sadaka. Tafuta mayatima, watu wanaosomesha vijana, wakawalipie, wanunulie vifaa na kadhalika. Kwa Mwenyezi Mungu amekufungulia kheri katika namna nyingine, usijione hivyo. Maana baadhi ya wakati zile wale watoto ukiwa nao wengi, sometimes unaweza kufikiri kama nisingeoa vile, ama ningekuwa sina watoto, ningekuwa ibada zangu nafanya vizuri. Lakini unaona watoto tele, hizi ibada sina utulivu hata kidogo. Mara unapigiwa simu, anaumwa, anjo aya, anaumwa, hospitali unakaa masaa yote, sijui ukafanya hivi, unaenda mahakamani unakaa masaa yote kwa kumsimamia mtoto wako. Lakini ukiwa wewe kama wewe hauna hospitali, labda hospitali uende wewe mwenyewe.
Uende mwenyewe umpeleke mwenzio mkeo. Kwa hiyo vile vile Mwenyezi Mungu amewafungulia wale ambao hawana watoto njia nyingine za kheri. Hiyo ni Suratu Shura aya ya 49 mpaka 50. Waqala Ibn Atiya fi tafsirihi, amesema Ibn Atiya katika tafsiri yake ambayo inaitwa Al-Muharrar Al-Wajiz, amesema maneno gani? Badaa subhanahu bidhikri al-inath, Mwenyezi Mungu mtukufu ameanza kumtaja kwenye aya mtoto wa kike tashrifan lahunna, ili kuwaekea heshima, kuwaonyesha heshima hawa wanataka waheshimiwe. Wa liyahtamma bisawnihinna, na ili watu wanaopata hawa watoto wa kike liyahtamma, watilie umuhimu, waweke umakini lini bisawnihinna, ya kuwalinda watoto wa kike. Wanatakiwa wawalinde kwa kuwapa elimu, kwa kuwapa afya njema, kwa kuwapa maarifa, wanawalinda. Wal ihsani ilayhinna, na kuwafanyia wema watoto wao. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema huyu, na ndio maana Mwenyezi Mungu ameanza kutaja watoto wa kike. Yahabu liman yashau inatha, Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka watoto wa kike, kaanza kutaja watoto wa kike. Kwa hiyo mwanachuoni huyu anatueleza hivi. Wayaqulu, na anasema Wathiqa ibn Asqa radhiyallahu anhu, anasema huyu Wathiqa ibn Asqa anasema nini? Inna min yumni almar'ati tabkiruha bil untha qabla adh-dhakar, hakika katika kuonyesha baraka za mwanamke kwamba mwanamke huyu Mwenyezi Mungu amempa baraka, basi mwanamke huyo kumzaa mtoto wake wa kwanza mwanamke. Yaani ukitaka kuona alama ya mama zetu hawa majumbani, mama wenye baraka, Mwenyezi Mungu amewashushia baraka, basi yule mama aloanza kuzaa mtoto wa kike, Mwenyezi Mungu huyu anaonyesha na baraka mama huyu aloanza kuliko yule aloanza kuzaa mtoto wa kiume. Wasiq ibn Athkam anasema